Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sallallahu jalla wa ala an yufaqihana fi ad-din wa yu'allimana at-ta'wila wat-tafsir wa an yu'allimana ma jahilna wa an yudhakkirna ma nasina. Nasallallahu jalla wa ala an yaj'alana min ibadihi al-mukhlasina lah. Asallallahu tabaraka wa taala an yaj'ala hadhihi al-jilsa mimma yanzil alayhim ar-rahma wa yahuffuhum al-malaika wa yadhkuruhum Allah fi man indah. Watukufu wanafunzi, Allah wahifadhi nyinyi pamoja na ahali zenu. Pia Allah awajalie katika wale ambao ni watu wa Allah na ni walioteuliwa na Allah tabaraka wa taala. Na pia Allah tujalie katika wale watakaofufuliwa pamoja na manabii na siddiqin na shuhadai na salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah tujalie katika kile ambacho tutakachokisoma kiwe ni sehemu ya sisi kunyanyuliwa daraja na Allah tabaraka wa taala. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Na pia Allah tujalie katika wale ambao wamejifunza na wakawa na wenye kuyafanyia kazi. Tutaenda kusoma naqid min nawaqid al-Islam as-sadis ila al-ashara insha Allah biidhnillah tabaraka wa taala. Juzi tulisoma vitenguzi vitano. Katika hivyo vitenguzi, a'dhamuha ashirku billah, kikubwa kuliko vyote ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Cha pili, manjala bainahu wa baina Allah wasait, kujalia baina ya Allah wasita wa kukufikishia wewe maombi kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Ya tatu, man lam yukaffiril mushrikin, yule asiyewakufurisha washirikina. Arabi, man i'taqada anna ghayra hadi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akmalu min hadiyihi, atakaye itakidi kisichokuwa mwongozo wa nabii wa Allah ni mwongozo uliokamilika tofauti na mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya tano, man abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasul, mwenye kuchukia chochote alichokuja nacho Mtume sallallahu alayhi wasallam, walau amila bihi, hata kama akakifanya. Wewe tu kitendo cha kukichukia, pamoja na kwamba unakifanya, hiyo kuchukia kwako inakuwa inakutoa katika Uislamu. Wangapi tunasoma huku tunachukia? Na hamna, sio? Tayib. Asadis, qala almuallif rahimahullah, man istahza'a bi shay'in min dinillah au thawabihi au iqabihi kafara, والدليل قوله تعالى قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Ya sita, mwenye kufanya istihzai, mwenye kufanya mzaha Mwenye kucheza shere chochote katika vile alivyokuja navyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata kama akawa anavifanya, huyu mtu amekufuru. Huyu mtu atakuwa amekufuru. Man istahzaa bi shay'in min dinillah, atakayefanya istihzai, atakayefanya mzaha, atakayecheza shere chochote katika kile kilichopo katika dini ya Allah, au thawabihi, au kupata thawabu kwa hilo jambo, yeye akawa anaona huku utapataje thawabu kwa hichi kitu, akawa anafanya mzaha na hizo thawabu, au iqabihi, au kuadhibiwa kwa kufanya kitu fulani, ukaona hichi kitu mimi nitapata dhambi kweli, yani ukawa unacheza shere, haiwezekani, hichi kitu cha kipuzi hichi, siwezi kupata dhambi. Hicho kitendo cha wewe kufanya istihizai, kufanya mzaha juu ya hilo alililoko katika dini yako, au thawabu zake au adhabu zake, wewe umekufuru. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli ya Allah alivyosema, qul ya Muhammad, sema ewe Muhammad. Na hii aya inayo sababu nuzul, inayo sababu ya nini? Ya kuteremka. Kabla ya kuitafsiri hii aya, nataka niwaelezee sababu ya kuteremka, alafu kisha tuitafsiri ili uone ubaya wa mtu kucheza shere na kufanya istihizai katika dini. Sababu nuzul al-aya, sababu ya kuteremka aya hii, anna jama'atan kanu ma'a rasuli sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk, kulikuwa na kundi la baadhi ya watu walioshiriki katika vita vya Tabuk. Wakiwa katika msafara wanarudi sasa kuelekea Madina, na hao watu hum muslimun, walikuwa ni nani? Waislamu, sio makafiri, bali ni Waislamu kama sisi, na walikuwa ni masahaba. Thumma fi majlisi saru yaqulun, kisha walipokuwa kwenye kikundi wakawa wanazungumza wao kwa wao, yani ni kama mzaha, wanapitisha tu mazungumzo kama watu ambavyo unaweza kukuta mtu katania kitu au karusha kijembe au mfano kama hivyo. Wakaanza kusema mara aina mithlu qurauna, hatujawahi kuona mfano wa mahafidhi wetu, watu wanaosoma Qur'ani. Kama inavyotokea sisi, unakuta mtu anaanza kumdokoa na kumsema mtu vibaya katika wale ima walimu, ima wanafunzi, ima maustazi, ima ni maimamu au yoyote katika watu ambao wako katika uongozi. Hatujaona hao jamaa zetu wanaoisoma Qur'an, hatujaonaje? Haulai akdhaban alsina, hawa jamaa wana uongo sana hao, ni waongo waongo sana hao watu. Unaweza kukuta mtu anazungumza tu, mashekhe waongo waongo tu hawa bwana. Mtu anazungumza mashekhe waongo waongo tu hawa watu. Wa arghab butuna, wanapenda kula sana hawa. Hawa jamaa usiwaone hivi na kazu kazu zao, wanapenda kula sana hawa. Unaona, haya ni maneno yamezungumzwa toka miaka 1445. Tuko pamoja? Hawa jamaa wanapenda kula sana hawa. Usione hivi. Sio unaona pita hapa, huko kuna mpunga sehemu. Huko kuna mpunga sehemu. Waajibana inda liqa, lakini nijioga kama nini? Lakini waoga kama nini? Ukienda vitani hakuna mtu anasimama, wote wanafanya nini? Wanatimka. Haya ni mazungumzo yalizungumzwa toka enzi hizo. Yaanuna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hapa wanamkusudia nani wakisema hivi? Wanamkusudia mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake. Eti mtume mwongo, eti mtume anapenda kula sana, eti mtume anapenda na ni mwoga. Hii ni tuhuma. Wao wanazungumza tu, wanajifurahisha ndimi zao, sio kwamba hawako serious eti mtume mwongo. Hawakuwa serious, wala hawakuwa serious kwa kukusudia kwamba mtume na masahaba zake eti wanapenda kula. Hawakuwa serious, ni mtu tu amependa kufurahisha Kigenge au kundi lake ili wapate kucheka na safari iendelee. Na hili linatokea kwa watu, hili linatokea kwa watu wengi. Ya'nuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, wanamkusudia mtume pamoja na nani? Na maswahaba zake. Wakanu mahum shabun min as-sahaba, katika lile kundi la watu wazima kulikuwa na kijana mdogo katika maswahaba ambaye alikuwa na hofu ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Kikamchukiza hichi, akawa na imani ya kuona kwamba kwa nini mtume sallallahu alaihi wasallam anakosewa adabu kiasi hichi, hata kama ni utani. Utani gani huu uliopindukia kiasi hichi mpaka wafike kusema mtume anapenda kula, anapenda ni mwongo mwongo, maswahaba wa mtume wanapenda kula, waongo. Hii mbona utani umepindukia kiasi kikubwa namna hii? Akaona haiwezekani. Hii ishu lazima nimfikishie mtume wa Allah, lazima nikamwambie. Na kweli jamaa akaondoka. Alivyoondoka, fadhahaba yuballighu rasul, akaondoka kwenda kumfikishia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, bima qala alqaum, kwa yale waliosema wale watu. Sasa cha kustaajabisha zaidi na cha kushangaza zaidi, jamaa kabla hajafika Allah tabaraka wa taala kashashusha wahi. Kabla hajafanya nini? Kabla hajafika wahi tayari ushamfikia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawajada alwahyi qad sabaqa, akakuta wahi tayari ushatangulia. Fajaa alqaum ya'tadhiruna lima alimu anna ar-rasula tala ala ma dara fi majlisihim. Hawa ambao walikuwa wanazungumza haya mazungumzo nao wakashtuka, wakaona ishu ishamfikia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kutoa udhuru, wanaanza kuwa baradhi. Mtume wa Allah, unajua sisi tulikuwa tunafanya utani tu, alikuwa tu ni mazungumzo ya sisi kupunguza safari, uchovu wa safari. Si unajua tena mtu mkiwa mko safarini mnaleta na matani na nini, vitu kama hivyo. Sasa wewe utani mpaka hadi unafika unamkosea adabu Mtume wa Allah, utani mpaka unamkosea adabu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mbele ya ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile kutaka kumsimamisha Mtume. Mtume si amepanda kwenye kipando na mwendo unaendelea, safari inaendelea, akamshika yule ngamia mbele ili asiendelee, ili wao wapate kuzungumza kwa mapana na kujitetea kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwa rakibu, na ile hali Mtume bado anaendelea kufanya nini? Kupanda. Wakasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, innana natahaddath hadith ar-rakib ar-rakb, sisi tulikuwa tunazungumza mazungumzo ambao watu wanazungumza wakiwa safarini, wakiwa kwenye msafara, naqta bihi anna safar, na mazungumzo hayo ni kwa ajili tu ya kupunguza uchovu wa nini? Wa safari. Sio tulikuwa tuko serious au sio tu tulikuwa tunaamini hivyo au tunaitakidi hivyo, ilikuwa ni utani tu kiasi tu cha kufurahisha midomo na kuto kuhisi ule umbali wa safari na uchovu wa safari, maana safari ni ndefu. Unaona, ma qasadna alistihza, hatujakusudia kabisa kukufanyia istihzai wewe. Wa inma qasadna almazh, tulikuwa tunafanya tu mzaha, sio kwamba tunakuunjia heshima. Huu ni yani, hapa wanajitetea na wako serious kuwa hawajitetei, wanajitetea na wamejuta, wamehisi kwamba wamefanya kitu kibaya na wanaona kwamba wamekosea, wamerong nini? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama la yaltafitu ilaihi, akawa hana mpango wa kuwageukia, safari anaendelea zake tu. Wa inma yaqra alayhi hadhihi alaya, alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye akaendelea kuisoma hii aya, hakuwageukia wala hakuwatizama wala hakuwasikiliza. Yeye alianza kusoma nini? Aya. Wala in sa'altahum La yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Lahidh, qad kafartum ba'da imanikum. Tume Allah akawaambiaje? Qad kafartum. Ukiwauliza kwa nini mlizungumza hivi, wanasema kunna nakhudhu wa nal'ab, tulikuwa tu tunapiga story na ilikuwa ni mchezo tu wa mazungumzo, wala haikuwa ni kusudia kukuvunjia heshima wala kutoa kasoro. Hii imetokea tu, ndimi zimetuteleza, tukakuta tumeongea na kuhusu na wewe na maswahaba, wala sisi hatukuwa serious kabisa. Haya ni mazungumzo ambayo tulikuwa tunazungumza kwa namna tu ya kuondosha uchovu wa safari na kupunguza mwendo. Allahu akbar. Allah akamwambia Mtume, qul, sema, abillahi, kwa Allah, wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahzi'un, mnafanya mzaha, mnafanya utani, mnamkosea adabu mtume wa Allah na masahaba zake na aya zake. La ta'tadhiru, msitoe udhuru, wala msianze kujitetea. Qad kafartum ba'da imanikum, mmesha kufuru baada ya kuamini kwenu. Nyinyi mlikuwa Waislamu, mmeshafanya nini? Mmesha kufuru, mshatoka katika Uislamu. Istihza bidin, kufanya istihzai bishai'in min ad-din, min dinillah, kwa chochote kilichopo katika dini ya Allah, kufurun, ni kutoka katika Uislamu. Ni mangapi sisi leo hii tunapigia story? Vipi wewe, mbona umevaa kimodo? Unataka kuruka mfereji kwa sababu mtu amevaa nisfi sak, amevaa kanzu ambayo haiburuzi, unavaaje sketi? Anaona kwamba hili ni neno dogo. Yushabbih libasi libisata rajul bilibasi almar'a, anafananiza vazi ambalo limeidhinishwa na limeamrishwa na Uislamu na vazi la mwanamke. Afihi kufuru mithla hadha, kuna ukafiri zaidi ya huu? Tena unakuta huyu anachukia kutoka katika moyo mpaka analopoka, anasema hivyo. Hii ni haya mandevu ndevu, wanafuga mindevu na kwa kaa nzi mdomoni. Unaona? Hii ni istihzai bi shay'in min ad-din, ni kufanya istihzai katika dini. Wanawaambia wanawake wa Kiislamu, najikubika kubika hivi, mweusi kaa kunguru. Maneno mfano kama haya. Hata hampendezi na nguo zenu, hata hampendezi nguo yenyewe nyeusi, unapendezaje? Nani atakupenda na hilo linguo lako jeusi? Na anakuta ni Muislamu huyu mtu. Qad kafara baada imanihi, huyu mtu kakufuru baada ya imani yake. Istihza bidini haifai. Mtu yeyote atakayesema vibaya na kuyatoa kasoro maamrisho au alama za dini au chochote katika dini ya Uislamu, hata kama anayafanya hayo mambo, hata kama anayafanya. Tulitolea mfano juzi, wewe unavaa kanzu lakini kanzu yenyewe unaitoa kasoro, Kwa kuwa umeamrishwa na mahadi uje nayo wapi? Mahadi. Mimi sivai hili likauni bwana, kila siku navaa gauni mimi mwanamke. Haya, na utakuwa mwanamke kweli, kwa sababu ushatoka katika Uislamu. Vaa na ile hali unapenda, au fanya kitu katika dini na ile hali unapenda. Ni tofauti na mtu akiwa ni mvivu. Kuna uvivu na kuna kuchukia na kuna kusema vibaya. Hivi ni vitu vitatu tofauti. Huyu mvivu ni sheitani tu kamchezea, lakini moyoni anatamani afanye, lakini ni mvivu. Tuko pamoja? Huyu ni mvivu. Sasa huyu mvivu hachukii, huyu mvivu hapigi vita, huyu mvivu hasemi vibaya, huyu bado ni Muislamu, huyu bado Ashaitani laaba bihi, sheitani ndiye ambaye amemchezea. Huenda akimlani sheitani na akauhusia moyo wake, atashikamana na hiyo ibada au na hilo jambo la katika Uislamu na ataendelea kulitekeleza. Tofauti na huyo ambaye anapiga vita na yule ambaye anafanya istihizai. Tuko pamoja? Kwa hiyo jiepushe, jitahadhari, na kisha jitahadhari kutoa kasoro na kukosea adabu kwa namna yoyote, hata kama ni ya utani, haitakikani hata siku moja, hata kwa bahati mbaya haitakikani ukateleza ukalopokwa na neno ambalo linakosoa na linatoa kasoro katika chochote katika vile ambavyo vimeamrishwa na Uislamu. Vinawezekana vipo katika daraja la sunna, sio daraja la wajibu, lakini istihzai yako itakutoa katika Uislamu kwa sababu umeshakosoa kitu katika dini. Inawezekana kiko kwenye wajibu, hiyo ndo mimbabi ya ula, hiyo ndio ashad, hiyo ni kufuru ya zaidi. Lakini watu wanazungumza vibaya vile vitu ambavyo minal mustahabbat, katika vitu ambavyo ni mustahabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kavipendekeza watu wavifanye, akiona kwamba hichi si kidogo tu, ni kidogo kwa kuwa labda hautopewa ujira unaolingana na ile ya fardh, lakini ujue kipo katika dini ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Na Mtume hazungumzi jambo wala haamrishi kitu wala hafanyi kitu kwa matamanio ya nafsi yake, isipokuwa kaamrishwa na nani? Na Allah. Utakapo kifanyia istihizai, umemfanyia istihizai nani? Aliyemwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni Allah tabaraka wa taala. Kipengele cha saba, asihru, uchawi. Bwana, kupulizia, kufunga vifundo. Kufunga nini? Vifundo. Kuanga, kuloga, hiyo yote ni majina ya uchawi. Nani anajua uchawi hapa? Nani mtaalamu hapa? Hakuna hata mmoja jamani aliyopita kwa B. Wa minhu as-sarf, katika uchawi ni kugeuza, wal atf, na kuunganisha. Faman fa'alahu, mwenye kufanya, au radhiya bihi, au akaridhia, kafara, amekufuru. Yeye sio mchawi, yeye sio mchawi, lakini anawasaka wachawi balaa. Bwana, mimi nifanyie mambo, unajua nimechoshwa na jirani yangu, nifanyie kitu, fanyie mpango. Hiyo kufanyiwa, wewe pia unaingia. Tuko pamoja? Kufanyiwa ukaridhia, bwana wewe nenda ukafanye, mimi siendi, lakini mimi nitakupa pesa, utaenda, nenda ukafanye vitu. Akiamini kwamba yeye asipoenda kule yeye hayumo, kumbe yumo 100%, ameshiriki. Wewe si umemtuma mtu? Umemtuma kwenda kufanya nini? Kwenda kumtafuta mtaalamu. Huyo mtaalamu ulioenda kumtafuta, uliotuma mtu, ulioruhusu akakufanyie, pia na wewe unaingia. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni Allah alivyosema, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Fala
Takfur.
aywa. Malaika wametumwa na Allah kuja kuwapa watu mtihani, na wakawaambia msijifunze huu uchawi kwa sababu huu ni nini? Ni mtihani. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna, sisi bwana tumekuja kuwatahini. Kwa hiyo usijifunze huu, ukijifunza hubanduki, kwa sababu kitendo tu cha kujifunza uchawi lazima umkufuru nani?
Allah.
Allah tabaraka wa taala. Lazima uamini kunao walio na nguvu zaidi ya nani?
Allah.
Zaidi ya Allah.
Au kunao wanaolingana nguvu sawa na nani? Na Allah, au wanaomzidi Allah. Ndio maana ukaenda kuwategemea, ukaenda kuwanyenyekea, sheitani ili akusaidie kwanza umkufuru Allah na umsujudie yeye. Kadiri utakavyomkufuru Allah zaidi, na sheitani ndivyo atakavyokuwa anakupa msaada zaidi, ili uwe mchawi, ili uwe mchawi, ili uwe nani? Mchawi, lazima uanze kumkufuru nani? Allah tabaraka wa taala na kumtii sheitani, ili sheitani akukubalie. Huwezi ukawa wewe mu'min khams salawat bil ikhlas alafu sheitani akubalie wewe uwe mchawi. Kalla, hiyo haipo. Akija mchawi msikitini anakuja tu ili msijue yeye kakufuru, lakini aisha kufuru siku nyingi, huyu sio Muislamu. Tuko pamoja? Anakuja tu kupiga mark time msikitini. Tena unaweza kukuta yeye ni safu ya kwanza, sikatoka kwenye mambo yake kule usiku. Sasa aende nyumbani kufanya nini? Apitia msikitini kisha anarudi kwenda kupumzika. Chawi likubwa. Tuko pamoja? Usiku paka, mchana ustaz, sheikh, mzee mtu mzima anaheshimika kijiji kizima. Huyo simuone hivi, atakupiga, wanaongopeana, atakupiga dua. Kumbe nilichawi, hana cha dua la nini, kumbe ni mchawi.
Nukta muhimu sana.
Tuko pamoja? Ni mchawi, hana cha dua wala hana nini, anaongopea watu, mimi naenda Maka, sipandi hata ndege. Wewe unaenda Maka upendi ndege, unaenda na nini? Kumbe ana ungo wake. Nyi bado hamjafika, yashafika. Kashafika na ungo siku nyingi. Au umepanda naye ndege. Hawa wa kwenye ndege wana wanajua uchawi, hawezi kumjua kuwa yumo au hayumo. Hana cha pasipoti, hana cha visa, na nyinyi mko naye wapi? Maka. Mtaalamu. Ghafla anageuka nyau hapa. Huyu vipi? Tuko pamoja. Kashabadilika. Ni nani? Mchawi. Asabi' min anwa'i ridda as-sihr. Wa-sihru amalun ya'maluhu as-sahir. Uchawi ni matendo anayoyafanya mchawi. Wa huwa ala naw'ain. Uchawi uko sampuli gani masha? Uko aina mbili. Sikilizeni, uchawi uko sampuli mbili. Kama unataka kuwa mchawi, jua uchawi uko sampuli mbili ili uachane nao, sio uwe mchawi. Kuna asihru alhaqiqi wa sihru takhayuli. Kuna uchawi real, ule wenyewe kabisa, tuko pamoja, ule piwa. Kuna uchawi uhalisia kabisa, uchawi wenyewe. Alafu kuna uchawi wa kugeuza, wa kupindua, wa kubadilisha, wa kuhadaa, wa kudanganya. Kuna uchawi halisia na kuna uchawi wa kudanganya. Sasa tujue wa kwanza. Asihru haqiqi huwa ibara an uqadi yanfudhu fihi sahir, ni ibara ya vifundo ambavyo kwenye hivyo vifundo atakavyovifunga, hivyo vifundo atakavyovifunda huyo mchawi, kisha anapulizia. Ndio maana mara ya kwanza nikwambia uchawi ni kupulizia. Jamani, hamna mtu aliyewahi hata si unaweza ukatubia, hamna mtu akuatuonyeshe tu ambaye ashawahi kupita afu akatubia atuambie unafanya fanyaje, mimi sijui, lakini Sheikh anatufundisha hapa. Sasa hatujui vifundo vya nini, kama ni kamba, kama ni nguo, kama ni anavifunga. Afu kwenye hivyo vifundo sasa ana maneno ambayo anawaita nani? Mashayatini. Sio kila jini ni sheitani, sio kila jini ni hunaka mu'minun. Wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran Falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Wamefanya dawa majini, hapo hata dawa huwezi kufanya ndugu yangu. Majini wamefanya dawa, wamekiamini kitabu cha Allah, wamesikiliza Qur'an kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakakiamini wakawalingania watu waamini. Kwa hiyo sio kila jini ni sheitani, kunao majini mashaitani na kunao majini waumini. Tuko pamoja? Sasa hawa wachawi wakishafunga hivyo vifundo, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad. Naffathati maana wanapopulizia fil uqad, kwenye vifundo, na shari za wenye kupulizia kwenye vifundo. Wachawi wanapulizia kwenye vifundo, wanataja majina ya mashaitani wakubwa ili wawawezeshe kufanya ule uchawi wako. Anaweza kapita hapo, pum, huyo ashatoka. Wewe umefunga madirisha yako, lakini anapitia hapo, huyo. Wewe umelala, nimehakikisha nimefunga milango yote, lakini anakuja hapa anaingia tu, ukuta anasimama kitandani kwako hapo, anapiga zikiri zake za kishetani. Mchawi huyo, kutokamana na vifundo alivyovifunga, alafu kisha akafanya nini? Kapulizia baada ya kuita yale majina ya mashaitani ambao anawaamini, ambao anawaabudu, ambao anawatii, ambao anawanyenyekea, kwa tofauti na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Uchawi ni kufuru. Waraqa arruqya. Kuna ruqyatu shaytania na arruqyatu shar'iyya. Kuna ruqya ya kishetani na kuna ruqya ya kisheria. Nyinyi mnaosoma ruqya, kuna ruqya mbili. Sasa nyinyi mnasoma ipi? Eti mnasoma ruqya gani? Sharia mliisoma wapi? Eti hamjawahi kuona mtu yuko kwenye bahari anavunja nazi huku anasoma Qur'ani? Mmeona? Sasa anasoma Qur'ani. Hii nazi inahusu nini? Hii ruqya tu shaitani. Hii ni ruqya gani? Sio kila anayesoma Qur'ani anafanya ruqya sahihi. Kuna yupo anafanya ruqya ya shaitani. Shaitani kamwambia kufuru, anachanganya Qur'ani na madude yake ya kuita majina ya mashaitani, kisha anavunja nazi. Afu kisha anavunja. Juzi nimeona mmoja kwenye Facebook, si Facebook, wallahu aalam, kama nimekosea Allah nisame. Nimeshika nazi, anasema Zainabu, Zainabu mke wangu, popote uwapo, naomba urudi. Akavunja nazi barabarani, akaipigiza, akaondoka naye, akaondoka zake, kavua shati akapiga nazi. Hii ni ruqya. Hii ni nini? Ruqya. Lakini ruqya yenyewe ni ruqya nini? Ya sheitani, na ni uchawi. Huu ni uchawi. Usivunje nazi. Ukienda sehemu umetibiwa ukaambiwa nenda ukavunje nazi, sio kwa sababu nazi ni tamu, Hiyo tayari ni aina ya uchawi. Nenda ukachukue kuku wa rangi nyekundu ulete, kalete kaniki si ulete, kalete kucha ulete, si unywele lete, sijui athari lete. Hiyo yote ni aina ya uchawi. Wanachukua athari za watu, mauchafu ya watu au mabaki ya mwili wa mtu, anaenda kufanyia uchawi. Kwa hiyo wachawi wanaruqya. Wakalamun yatamtim bihi, maneno ambayo anayatamka wakati anaongea huo uchawi wake. Ana maneno ambayo anayafatizia wakati anataka kufanya uchawi.
Wayastainu bishayatini, na anawataka msaada hao manani? Mashaitani. Anawaambia, anawaita kwa sababu anajuana, kama ni jina Subiani, sijui nani, anawaita kwa majina ambayo anamkusudia huyo shaitani. Kila uchawi anaokusudia una majina yake, ana majina ambayo anayajua, nimwite nani ili yeye anishughulikie hili jambo ambalo mimi nalitaka. Fi kalamihi, katika mazungumzo yake. Wa azaimu ya'liqunaha, na vifundo ambao wanavitundika, wa kitabati, na maandishi. Wapo wanakuandikia maneno, mara anaweza akaichukua suratul Al-Fatiha anaianzia nyuma anarudi nayo mpaka hadi Bismillahir Rahmanir Rahim. Huu ni uchawi na ni kufuru hii. Huu ni uchawi na nini? Na ni kufuru. Kachukua hii Qur'an lakini kaifanyia nini? Kufuru, kaigeuza nyuma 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 mpaka hadi kwenye sura, kwenye aya Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa kalamu, na wanayo maneno wa kitabati, talasim, na matalasimu, yaktubunaha biasmai shayatin, wanaunganisha na majina ya, waweza kukuta ukisoma mbona kama haya, mara linakuja neno ambalo hata halijulikani neno gani hili, kumbe ni jina la kimbwenga. Jina la nani? La kimbwenga, huko anamjua yeye aliko. Biasmai hadha huwa sihru alhaqiqi, huu ndio real ya nini? Ya uchawi. Hadha yuathiru fil mashur, na hii inamwathiri yule aliyokusudiwa. Kama amekusudia uchanganyikiwe uwe chizi, unakuwa chizi. Unakuwa nani? Chizi. Kama Allah amekadiria, imma biqatlihi, wanaweza kukusudia pia wakuue. Kama Allah akakadiria kupitia uchawi wawe, unapotelea mbali. Na ndio maana tunafunzwa tuwe tunajikinga na adhkari sabahi wal masaa, tuwe na tunajikinga. Sisi kinga yetu ni nini? Ni zile nyeradi. Tunamuomba Allah fi sabahi wal masai, asubuhi na jioni. Wanadhkurullah fi kulli shay, na tunamtaja Allah katika kila kitu. Hatujaachiwa kufanya jambo isipokuwa tunatakiwa tumtaje nani? Allah tabaraka wa taala. Eti ni kila kitu? Eti ni kila kitu natakiwa tumtaje Allah? Hata ukiingia chooni, kabla an tadkhula al-hammam madha taqul? Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal man humul khubuth? Dhukur shayatin wa inathiha, wa mashaitani wa kike wa kiume, na kumbe kunayo mashaitani wa kike na wa kiume. Ndio maana mwingine akipandwa na shaitani unakuta ni mwanaume anaongea kama mwanamke, kumbe sibiani wa kike yuko wapi? Kichwani mwake. A'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Hata ukikutana na mkeo jamaa, wengine watoto hapa, hata ukikutana nani na mkeo lazima mtaje Allah. Allahumma bismillah, Allahumma jannibni shaitan wa jannib shaitan ma razaqtana. Ewe Allah, kwanza nasema jina la Allah, bismillah, kwa jina la tastainu bismillah, unataka msaada kwa jina la nani? La Allah. Na unamwambia ewe Allah, nakutaka msaada kwa hichi ninachokifanya, nataja jina lako, uniepushe kunako na mashaitani kunako na mashaitani kwenye hichi kitendo. Kuna mambo mawili hapo unaomba. Kuna mambo mawili hapo unafanya nini? Unaomba, kuwa makini Kuwa makini, unaomba mambo mawili. Jambo la kwanza unamuomba Allah kwenye hicho kitendo sheitani asishiriki. Sawa? Hili ni jambo la kwanza. Kuna jambo la pili, unamuomba Allah akuepushe na sheitani kunako na kile utakachoruzukiwa. Kama Allah atakadiria kile kitendo kikawa ni sehemu ya kuruzukiwa mtoto, Allah amwepushe na nani? Na sheitani. Na wanachuoni wanasema mtu anaweza kufanya tendo la ndoa na mke wake akashiriki na sheitani. Ashiriki na nani? Na sheitani. Unadhani uko na mkeo, kumbe uko na kimbwenga. Au unadhani wewe ndo unafanya, kumbe Mke anadhani mumewe ndo anashughulika, kumbe sheitani ndio anashughulika. Ima wewe uletewe sheitani au mkewe aletewe sheitani. Mke akisahau kuomba anabandikwa na sheitani. Wewe ukisahau kusema unaletewa sheitani. Unakuta unahangaika, mbona simalizi? Kumbe unashughulika na sheitani ambao hatosheki. Tuko pamoja? Mnahangaika na dawa za nguvu za kiume, kumbe mnaokutana nao ni mashaitani. Sasa nguvu wote mtosheleza sheitani lini? Wapi? Huwezi. Tuko pamoja? Mke naye mbona anaumia? Wewe sheitani utaweza kushindana naye? Kila akifanya anaumia, kila akifanya anaumia, hataki yani anaumia, na kweli anaumia. Kipi kinachomuumiza? Sheitani yafal biha. Tuko pamoja? Siongei kuchekesha, mimi naongea uhalisia. Tuko pamoja? Atajua wapi? Na bora ajue mapema, la sivyo atakuwa anaparamia mashaitani. Tayib, kuna uchawi wa aina ya pili. Kuna uchawi wa aina ya pili, atakhayyul. Kuna uchawi wa kudanganya. Kuna uchawi wa kufanya nini? Wa kudanganya. Bi an ya'mala ashiyan yukhayyilu ila an-nas annaha sahiha. Kufanya vitu watu wanaona kama mbona kama nyoka, kumbe sio nyoka. Osha, hiyo ni kamba tu ya kawaida. Yeye kashakupiga, kashakugeuzia macho yako yanaona kama nini? Kama nyoka. Wale jamaa ambao wanakaaga barabarani, si unaona? Si nini? Mara kwenye mkoba kalitoa lijoka, mara kameza. Wewe mtu gani anameza nyoka? Anachukua lipanga lirefu, mara alidumbukiza tumboni, unamwona kabisa analipitisha wapi? Mdomoni. Na kali limeingia bana. Ukitazama unakodoa macho mpaka unataka kuyafungua yatoke nje ili uone vizuri. Kumbe ni uchawi, ushabadilishiwa nini? Macho yako yashapigwa nini ile tinted, wewe huoni tena kile anachokifanya. Anakugeuzia na kukupa picha nyingine. Huu ni uchawi wa uongo, huu hauna athari, lakini pia ni uchawi na ni kufuru pia. Huwezi ukawa unajua hii elimu ya uchawi huwa kudanganya mpaka uwe na elimu ya uchawi wa ule wa ukweli, na yote ni kufuru, na yote inapitia kwa nani? Kwa sheitani. Mpaka umkufuru Allah, umnyenyekee sheitani, ndio utajua hii fani. Tuko pamoja? Wa hiya ghaira sahiha, kile alichokifanya sio halisia. Yukhayyalu linnas annahu yuqallibu alhajar ila hayawani, anawadanganya watu kwamba amebadilisha jiwe kuwa ni, mara anakuchezesha vitu, mara anamtoa njiwa. Mbona alikuwa ameshikilia kijiwe tu. Anakwambia unaona hii? Unaona hii? Unaona? Ngoja nifanye hivi. Mara anatoa kinatokea kindege. Hiyo yote ni kubadilisha. Anachukua karatasi, mara inatoka noti. Tuko pamoja? Hiyo yote ni uchawi, lakini wa kukupoteza wewe fahamu zako ya kuona uhalisia wa kitu anachokiona na kuona tofauti ya kulingana na yeye alivyokusudia ukiona. Tuko pamoja? Au annahu yaktulu shakhsan wa yahyihi, au anaweza kuonyesha kwamba amemuua mtu kamtenganisha katikati, mara kichwa huku mwili huku. Unaona kabisa, mbona kichwa kichi huku, mbona mwili huku huko huku, tayari kashakupoteza fahamu wewe, ujielewi tu. Tuko pamoja? Ni uchawi huu, hiyo sio kweli. Si mnaona hivyo vitu kwenye mabarabara na kwenye TV? Hamuoni? Huo ni uchawi, hakuna utaalamu kama huo. Yaqta ra'sahu thumma yaruddu, eti anakata kichwa alafu kisha anakiunganisha. Nani aliwahi kukatwa kichwa alafu tumwambie yeye, sasa tunaanza na wewe, tukukate cha kwako alafu kirudi, kama atakubali. Hawezi kubali, subutu, anajua anakufa. Nyinyi sio wachawi. Tuko pamoja?
Kwa sababu nyinyi si wachawi. Au annahu yajurru sayara bisha'rihi au biasnanihi. Mwingine anakudanganya eti anavuta gari kwa kutumia unywele tu, kafunga eti gari inavuta na nini? Unywele. Wewe unywele gani ambao haukatiki? Au anaing'ata gari hivi na meno yake, afa anza kuiburuta, anakuonyesha yeye ana nguvu. Huo ni uchawi wote. Tuko pamoja? Mwingine anakuonesha analala chini, lile likatapila lile linaloshindilia barabara linampita juu ya mwili wake, afu yeye asiumie. We hamjaona hivi vitu vipo? Yeye anapita lile linaloshindilia barabara inayopita gari ya tani 30 na zaidi, alafu barabara haitikisiki, eti yeye kawekwa juu, alafu yeye asiumie. Huo ni uchawi. Huo ni nini? Uchawi. Alafu watu mpaka leo hii anasimama pale anaangalia, anaona hichi ni kitu cha kufurahisha. Usiangalie, huo ni upuzi, ni usheitani huo. Anaweza kugeuza, badala ya kwenda kwenu ukaenda kwake. Tuko pamoja? Atakugeuza. Wangapi wanageuza? Anazungumzishwa tu, yeye akashanuilia na akashafanya uchawi wake, anakupigisha story tu. Kumbe kwa hiyo story unaanza kulewa, mara unapelekwa kichankani, unanyang'anywa kila kitu, unakuja kushtuka masaa yashaenda. Bwana, mbona nilikuwa feri hapa? Mbona nilikuwa Kariakoo? Unajikuta huko Gongo la Mboto. Ushachukuliwa kila kitu. Ni nini? Ni uchawi. Taib. Hii ni katika aina ya uchawi, la hakikata la. Na huu uchawi ni mithili ya ule uchawi walioufanya watu wa nani? Watu wa nani? Wa Firaun kwa Musa alayhi salam. Ulikuwa ni uchawi huu. Yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tasaa. Wanachukua kamba, walikuwa wanazirusha kamba kabisa, alafu kisha zile kamba zinabadilika kuwa nyoka, zinaanza kutembea, zinakuja karibia na watu, watu wanakimbizana huku na huku, wanatawanyika, wanajua mijoka hiyo inakuja kuwameza. Lakini Musa alivyoambiwa alqi asaka fa idha hiya talqaf ma sana'u wa ma sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahir haithu ata. Hiyo sasa Allah akampa uwezo Musa kwa uwezo wa Allah, sio kwa uwezo wa sheitani. Ule aliopewa Musa ni uwezo aliopewa na nani? Na Allah. Na hiyo ilikuwa ni muujiza. Na hiyo ilikuwa ni nini? Muujiza. Na manabii walikuwa wanapewa miujiza ili huo muujiza ili uje uchallenge kile ambacho wamekuja nacho wale watu waliotumwa, au kile walichonacho wale watu waliotumwa. Sasa Musa akatumwa kwa watu wachawi. Allah akampa nini? Akampa uwezo ambao utachallenge uchawi wao. Tuko pamoja? Wao si wanatupa majoka yao, wametupa makamba yao na wamewabadilisha macho wale watu waliohudhuria pale. Lakini Allah akamteremshia Musa ile fimbo ambayo alikuwa nayo ikageuka kuwa ni hayatun, nyoka, talqafu ma sanau. Sasa hiyo nyoka wa kweli ndo anaanza kumeza vyote vilivyotengenezwa kwa uongo na kwa uchawi wa uongo. Tuko pamoja? Kama ilivyokuwa Musa alayhi salam alitumwa kwa watu ambao walikuwa wametafannan, walikuwa ni wataalamu wa matibabu. Sasa ili ile muujiza aliyopewa ushinde kile walichonacho hawa watu, Allah akampa utabibu wa kitu ambacho hawakiwezi. Wao walikuwa wanaponya maradhi tu ya kawaida, lakini Musa Isa alayhi salam Allah akampa uwezo wa kuponya vipofu, walemavu, tena kuhuisha mpaka nani? Mpaka waliokufa. Kwa uwezo wa nani? Wa Allah. Lakini wale wachawi walikuwa wanawaongopea tu watu, aponya kwa jina la Yesu, si nini.
Mpaka leo hii wapo hao waongo wanawadanganya watu. Mtu anakunja mkono kama vile kalema, anaenda pale, mara ghafla eti kapigiwa kelele, alafu mkono eti umenyooka. Huu ni uongo wa hawa jamaa zetu wa sasa hivi akina fulani. Tuko pamoja? Hawa waongo wale walikuwa ni madaktari kweli, walikuwa wanatibia. Allah akampa Musa Isa udaktari, yubri'ul akmaha wal abrasa biidhni man? Biidhni Allahi jalla wa ala, kwa idhini ya Allah. Wa yuhyi al-mauta biidhni, na anahuisha waliokufa kwa idhini ya. Huu ni udaktari ambao haujawahi kutokea na hautotokea tena, kwa sababu ulikuwa ni muujiza wa nabii na alishapewa huyo nabii, ashaondoka. Asikuongopee eti mimi naponyesha walemavu. Lijiongo nambari moja. Akija mtu leo hii anadai yeye anaponya walemavu, ni lijiongo nambari moja. Huo muujiza ulikuwa kwa nabii na nabii ashaondoka, hautorudi tena. Tuko pamoja? Hautotokea tena isipokuwa huyo nabii akirudi ndio utatokea kwake. Tuko pamoja? Ukiona mtu anasema anaponya kilema, huyo muongo. Mwambie kabisa, wala tosisite. Mwambie muongo. Hajawahi kurudi kilema aliyokuwa ni mlemavu. Tuko pamoja? Tayib. Sasa uchawi ni wa uongo, ni ule wa kuwageuza watu macho alafu si uhalisia, na hii pia ni kufuru. Saharu a'yuna nasi wastarhabuhu, wamewangia macho ya watu, wamewawekea uchawi kwenye macho, alafu kisha wakawatia nini? Uoga, wanakuwa na waogopa. Na ndio maana wasanii wa leo hii na hivi mnavyoonyeshwa kwenye ma TV sijui watu wa Musa anavyokuwa na hiyo ni usanii jamani, hawakuwahi kuwaona na wala sio wale mnaowaona. Kama huyu ana act Yesu, huyo sio Yesu, huyo ni msanii tu kama wasanii wengine, kama akina Diamond, akina Alikiba, akina nani, ni msanii kama akina mzee mnani yule, wote ni wasanii. Tuko pamoja? Hao ni nani? Wasanii hao hawakuonekana, hapakuwa na kamera wala hapakuwa na TV wala hapakuwa na picha kipindi hicho. Sasa usisema Yesu huyu hapa. Wewe vipi? Yesu wewe ulishawahi kumuona? Ati Bikira Maria huyu hapa, wewe ulishawahi kumuona? Pigwa mzungu mmoja kule kajifunika, wanamuita Bikira Maria. Halafu Allah alipoondoa akili hao watu. Kila siku wanaenda wanasujudia sanamu la mzungu mmoja kule. Anasema ndio nani? Bikira Maria. Nani aliwahi kumuonesha Bikira Maria au Yesu? Nani aliwahi kumuona? Hakuna. Hakuna kabisa aliyewahi kumuona ambayo yupo leo hii anajua na picha yake na sura yake ilivyo. Hakuna. Tuko pamoja? Sasa wamewangia macho ya watu na wakawa ni wenye kuwabadilisha na wakawatia hofu, ndo ikawa ni uchawi wa kubadilisha. Kwa hiyo mwenye kufanya huu uchawi wa uongo pia na yeye ni nani? Ni kafiri. Miongoni mwa vitenguzi vya Uislamu ni kufanya uchawi. Uwe uchawi wenyewe ambao na athari ya kuua, kumtoa mtu akili, kumfanya awe na maradhi, kumfanya awe na mashakil, yote ni haramu na yote ni kufuru na yote ni nini? Kipengele cha 8, mudhaharatul mushrikina wa muawanatihim ala almuslimin. Mudhaharatu man? Almushrikin wa muawanatihim ala, kuwakumbatia washirikina na kuwasaidia na kuwaunga mkono dhidi ya Waislamu. Hii ni kufuru. Kuwaunga mkono au kuwasaidia na kuwa pamoja na washirikina dhidi ya Waislamu, wewe umekufuru. Waislamu wenzako wewe ndio unawakataa, alafu wewe unakuwa pamoja na washirikina katika ushirikina wao au katika kuwapiga kwao vita nani? Waislamu. Wewe unakufuru ndugu yangu. Allah tabaraka wa taala anasema waman yatawallahu, na yule atakaye Wafanya washirikina kuwa ni viongozi wake, akawaacha Waislamu, na ile hali kuna dola ya Kiislamu, yeye akawachagua washirikina. Man yatawallahu minkum, miongoni mwenu Waislamu, akawafanya wao washirikina kuwa ni viongozi. Fa innahu, huyu ambaye ni Muislamu, minhum, anakuwa pamoja na, anakuwa ni kama wao. Inna Allah la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah hawaongozi watu waliye madhalim. Mudhahara almushrikina ala almuslimin ay muawanatihim, maana yake ni kufanya nini? Kuwasaidia. Falmudhaharatu maanaha almuawana, mudhahara maana yake ni kuwasaidia. Bi an tu'ina alkuffara ala qitali almuslimina wa adhiyati almuslimin, kwa kuwasaidia makafiri kwenye kuwapiga vita Waislamu au kuwaudhi nani? Waislamu. Pale ambapo kuna jambo la Waislamu linarudishwa nyuma, wewe unaenda kuunga mkono wale wanaorudisha nyuma jambo la Waislamu, na wewe unakuwa pamoja na hao makafiri. Au wewe ukiwa unapinga jambo katika Uislamu, wewe unakuwa pia ni kafiri. Wakadha man ahabba al-kuffara fa innahu yakfur, pia atakayewapenda makafiri, unampenda kafiri fulani alafu Waislamu wenzako unafanya nini? Unawachukia. Ile mapenzi yako kwa hawa makafiri, wewe pia unakuwa kafiri. Wa hadha huwa tawalli, na hii ndiyo kuwakumbatia. Waman yatawallahu minkum fa innahu minhum, atakayewapenda na kuwasaidia miongoni mwenu Waislamu anakuwa pamoja na hao makafiri. Yatawallahum bil munasara, kwa kuwanusuru, anawanusuru, wal mudahara, na kuwasaidia, au yatawallahum bil mahabba, au kwa kuwapenda tu. Akimwona kafiri fulani anavutika naye, anaona kwa yale anayoyafanya katika ukafiri wake ni mazuri, anavutiwa na hayo. Kule kwenda kwake kanisani, kule kuwa na msalaba, kule kila anapotaka kufanya kitu lazima afanye achome chome mwili wake. Huyu anayefanya hivyo anakufuru. Lianahu ahabba al-kufra wa ahabba al-kuffar, kwa sababu amependa ukafiri na amependa nani? Makafiri. Fayakfuru bidhalika, anakufuru kwa kufanya hivyo. Idha ahabbahum maanahu annahu lam yunkiru al-kufra, kama atawapenda atakuwa hajachukizwa na ukafiri wake. Waman lam yunkiru al-kufra fahuwa kafir, yule ambao hajapinga ukafiri na yeye anakuwa ni nani? Kafiri. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, enyi mlio muamini Allah, msiwafanye Mayahudi na Manasara kuwa ni vipenzi vyenu. La tatawallahum la bilmudahara wala bilmahabba wala bilmuawana, usiwe nao sio kwa kuwakumbatia wala kwa kuwapenda wala kwa kuwasaidia. Waman yatawallahum minkum, na atakayewapenda na kuwasaidia na kuwaunga mkono, minkum, miongoni mwenu, fa innahu minhum, huyu anakuwa sawa na wao. Ay yakunu min alyahud wan nasara, anakuwa ni katika Mayahudi na Manasara. Wa hadha dalilun ala riddatihi, na hii ni dalili ya kuwa yeye amefanya nini? Ameritadi. Thumma qala, kisha Allah akasema, inna Allah la yahdi alqawma adh-dhalimin, Allah hawaongozi watu madhalim. Kwa maana huyu amefanya nini? Dhulma. Kipengele cha tisa miongoni mwa nawaqidhul islami, man i'taqada anna ba'd an-nas yas'uhu al-khuruj an shari'ati Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama wasi'a al-khidra al-khuruj an shari'ati Musa alayhi salam fahuwa kafir. Naombeni mnisikilize vizuri hapa. Tayib. Man i'taqada anna ba'd an-nas yas'uhu al-khuruj an shari'ati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kama wasi'a al-Khidr al-khuruj an shari'ati Musa alayhi salam fahuwa kafir. Kipengele hichi naomba mnisikilize vizuri. Nasoma kwa Kiswahili neno baada ya Man i'taqada, atakayeitakidi, anna ba'dha an-nas, hakika baadhi ya watu, yasauhu al-khuruja, wanaweza wakatoka, an shari'ati Muhammad, kunako na sheria ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Man i'taqada anna an-nasa la yajibu alayhi ittiba'u nabii.
Matni imeandikwaje?
Man i'taqada
Anna ba'dha an-nasi la yajibu alayhi ittiba'u an-nabii sallallahu alayhi wasallam.
Man i'taqada anna ba'dha an-nas, mwenye kuitakidi hakika baadhi ya watu, la yajibu alaihi, si wajibu juu yake, ittiba'u nabii, kumfuata nabii, wa annahu, na yakuwa, yasauhu lkhuruju, inamwezekea kutoka, an shari'atihi, kutoka katika sheria yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wasi'a al-Khidra, kama ilivyomwezekea kwa Khidri, al-khuruja an shari'ati Musa, kutoka kwenye sheria ya Musa alayhi salam, juu yake amani, fahuwa kafir, mtu huyu amefanya nini? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakutuma wewe Muhammadi isipokuwa uwe ni rahma kwa. Wama arsalnaka
illa rahmatan lil alamin.
kafatan linnas. Na haya Allah amesema tumewakutuma kwa watu wote. Musa alayhi salam alitumwa kwa watu wake, ukoo wake, alitumwa kwa ukoo wake. Sasa tuje pamoja, nisikilizeni. Man ajaza li ahadin an yakhruja an shari'ati Muhammad, mwenye kujuzisha, mwenye kuruhusu kutoka, kwa maana kuto kuzifanyia kazi sheria za nani? Za Mtume Muhammad, kwamba yeye yamfaa. Na nataka muwe macho hapa. Kuna watu wanaamini wao wamefika level hawana haja ya kutekeleza, sio kuswali, sio kufunga, wala sio kuhiji, kwa sababu wao wamefika daraja ya juu zaidi ya kuhitajika wao kufanya nini? Kufunga na yani wameshafika daraja ya level ya juu kama malaika. Hata na daraja la mitume pia wamefanya nini? Wameshavuka. Hiyo ipo, kama huijui anza kujua leo. Kama huijui anza kujua leo, na ndio maana tuko hapa. Na ndio maana tuko ili tuweze kujulishana na kufahamishana. Lianna Allah ba'atha Muhammadan sallallahu alayhi wasallam ila nnasi kafa, kwa sababu Muhammadi Allah akamtuma kwa watu wote ila qiyami saa, mpaka hadi kisimame kiyama. Wa aujaba ta'atuhu ala alalamin, na akawajibisha Allah walimwengu wote wamtii nani? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Allah anasema hatujakutuma wewe isipokuwa uwe rahma kwa walimwengu wote. Qul ya ayuha nnas, sema ewe Muhammad, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jami'an, hakika mimi ni mtume wa Allah kwa watu wote. Faman lam yastajib lirrasuli wa yattabi hadha ar-rasul fahuwa kafir, ambaye hajaitikia ujumbe wa huyu mtume na hajamfuata huyu mtume Muhammad, huyu amefanya nini? Amekufuru. Sawaun akana yahudiyan au nasrania, awe yeye anajiita Myahudi au anajiita Mnasara, muda wa kuwa yuko katika zama za Mtume Muhammad na hakumfuata Mtume Muhammad, yeye amekufuru. Au majusia, au hawa wa majusi wanaoabudu moto, au ayi millatan kana, au yuko katika dini yoyote ile ambayo yeye yuko, lianahu bibi'thatihi aujaba Allahu ta'atahu wa itibaihi, kwa kutumwa tu Mtume Muhammad pale pale imewajibikia wote kumtii na kumfuata. Sisi wote tunapaswa kumfuata mtume nani? Muhammad sallallahu alayhi. Wa man kana ala dini alyahudia, na yule aliyokutwa na Muhammad yeye alikuwa kwenye dini ya Kiyahudi, wanasarania, na Kinasara, fa innahu qad nusikha bibi'ithatihi, pale pale sheria zile zilizokuwepo kwa Musa, zilizokuwepo kwa Isa, kwa kupatikana Mtume Muhammad, zile sheria zao zimeshafanya nini? Zimeshafutwa na zimeshakanseliwa. Tunafuata kitabu kimoja tu ndio ambacho kimekamilisha vitabu Vyote. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Uislamu ulishakamilika. Tuko pamoja? Sasa amma khuruj al-Khidr, ama kule Khidri kutoka na kutokufuata sheria za Musa, fali anna Musa lam yursal ila al-Khidr. Musa yeye hakutumwa kwenda kwa nani? Kwa Khidri mpaka amfuate. Khidri yeye alikuwa na sheria zake na Musa naye alikuwa na sheria zake. Lianna risalata Musa khasatun bi bani Israil. Ujumbe wa Musa ulikuwa ni maalumu kwa watu gani? Ukoo wa Israeli. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum. Enyi watu wangu, kumbuka alivyosema Musa, enyi watu wangu, kwa nini mnanifanyia madhila na wakati nyinyi mnatambua vyema mimi nimetumwa kuwa ni mtume kwenu nyinyi, ukoo wangu. Farisalatu Musa alayhi salam li bani Israil ma hiya amata li jami'i nnas. Ujumbe wa Musa kwa Bani Israil haukuwa kwa watu wote, ilikuwa ni maalumu kwa watu wa Israil. Falidhalika al-Khidra kana ala ibadati llah. Khidri alikuwa anamwabudia Allah. Wakhtalafa alulama fi al-Khidr, japo kwa wanawachuoni wamekhtalifiana alikuwa ni nabii au alikuwa ni mja mwema, lakini kauli zilizo na nguvu na zilizo sahihi alikuwa pia ni nani? Ni nabii. Sasa hilo tutajifunza huko mnaposoma kuendelea mbele. Tuko pamoja? Sasa lengo na madhumuni na hoja ni kwamba hakuna anayepaswa kutoka kwenye sheria ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume ametumwa kwa watu wote. Sasa kuna baadhi ya ghulat. Tukisema ghulat ni wale ambao wamepichuka mipaka ya dini. Yeye anajidai yuko kwenye dini, lakini kazidisha mpaka kaenda hewani, yani akawa anaelea juu. Tuko pamoja? Wao wanaitakidi kwamba kwa kuwa wameshakuwa ni wacha Mungu kiasi cha yani seme inawahalalikia wao kutokufuata chochote katika kile alichokuja nacho nani? Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Miongoni mwa sala tano, wao wanaona hizi sala tano zilikuwa ni kwa nyinyi dhuafa iman, wenye imani za chini, ama sisi tumeshakuwa mawalii. Wanaona wao wameshakuwa manani? Mawalii. Sasa kumbe uwalii ni kumcha Allah kwa kufanya ibada siku zote. Anakuambia mimi si swali, hiyo swala ni ya nyinyi madhaifu wa imani, hiyo ni kufuru. Hiyo ni nini? Kufuru. Allah ametuamrisha fil yaumi wa laila khams salawat, tuswali sala ngapi? Swala tano. Anakuambia mimi sifungi Ramadhani, mimi ni wali wa Allah. Ni Muislamu huyo? Sio Muislamu. Tuko pamoja? Anaona kwamba yeye hamfuati Muhammad kwa kutekeleza yale anayoyafanya Mtume Muhammad, kwa kusimama usiku, kwa kufunga, kwa kuhaji, kwa kutoa zaka. Yeye anaona yeye hayumo. Kwa hiyo haimpasi yeyote kutoka katika sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipengele cha 10 na cha mwisho katika Nawaqidhul Islam, al-i'radu an dinillahi ta'ala, kuikataa na kutoka katika dini ya Allah, kuipa mgongo dini ya Allah. La yataallamuhu, mtu hajifunzi hii dini, wala ya'malu bihi, wala hafanyii kazi chochote. Al-i'radu. Sasa hapa kuna mtu hajifunzi dini, lakini ukimwambia vipi, mbona wewe usome? Mwambia inshallah Mungu akinijalia nitasoma. Unajua bwana maisha magumu na nini, mimi nitasoma. Sio kuwa anapiga vita, sio kuwa anakataa, sio kwamba hataki, sio kwamba yeye anachukia, sio kwamba yeye anaona ni upuzi. Unasomaje haya maneno ya watu wanasoma maneno yanatokea huko, yanaenda hivi.
Yanatokea wapi? Yanatokea huku yanaenda hivi. Na wakati sisi tunaandika tunatokea huku tunaenda hivi. Hii mimi sisomi hii kitu. Anakuambia huu uchawi huo mimi sisomi. Anapiga vita na anazungumza vibaya. Huyu anakufuru. Ama huyu anakuambia bana, unajua kazi zetu tunajua tena. Sisi tumeajiriwa bana, kila siku tunaenda kazini, maisha magumu. Nikipata shehe niombee dua. Si mnaombea dua eh? Sasa huyu haingii. Kwa sababu huyu ni uvivu, huyu mazingira, huyu si vipi. Ama yule ambaye anachukia na hataki hata kuona, najenga madrasa. Ha, wewe unasoma madrasa ndio nini sasa? Alafu ukishasoma madrasa unakuwa nani? Si misikiti yote ina maimamu. Sasa wewe utakuwa na wewe imamu? Haya bana, mtakuja kutusomea dua tukifa. Ndio hicho cha mwisho ambacho anatarajia kwako. Haya bwana, mtakuja kutuswalia tukifa. Yaani wewe elimu yako ni ya kufanyia kazi pale tu watu wakifa. Kwingine kokote kule hamna sehemu ambako utaifanyia wewe kazi. Na wakati sisi tunaishi kwa kumwabudu Allah, wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Nahnu fi ibadati llahi daiman wa abada. Sisi tuko ndani ya kumwabudia Allah katika kila jambo tunalolifanya, tunamwabudia nani? Allah tabaraka wa taala mpaka kitufike nini? Mauti. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlio mcha Allah, enyi mlio muamini Allah, mcheni Allah ukweli wa kumcha na msife na ile hali, mfe katika hali ya Uislamu. Al-i'radhu an dini llahi la yahtamu bid-din, ni mtu kutokuwa, yani kuipa mgongo dini ya Allah, ni mtu kuipa umuhimu dini ya Allah. La yahtamu bid-din wala yataallam, wala hajifunzi, wala utaallama la ya'malu, na wala hata kama akisoma hatoifanyia kazi. Yeye ana ishu zake, tunamkuta hata hajui, hana cha swala, hana cha funga, yupo tuna mkanda nje. Aliwahi soma huyu, huyu hafiz. Huyu nani? Hafiz. Eti kahifadhi Qur'an na mlegezo, mkanda nje mlegezo, anatembea mtaani. Mimi bwana Qur'an yote iko kichwani. Haswali wala hafungi. Yeye tena na kiduku juu. Na kiduku juu, eti kasoma dini huyu. Huyu amekufuru kwa kitendo chake cha kuto kufanyia kazi maneno ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Kule kutokuswali ni kufuru, kule kutokufunga ni kufuru, kule kutekeleza maamrisho ya Allah na ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hii ni nini? Ni kufuru. Yu'rid anil ilmi awalan, kwanza anaipa mgongo elimu, haitaki. Thumma yu'rid anil amal, kisha anayapa mgongo matendo, hayafanyi kazi. Nasallallahu alafi, Allah tuepushe kuwa ni hawa watu. Allah tuepushe, Allah tuepushe kuwa ni hawa watu. Hatta walau amila wa huwa ala ghairi ilmin fa'amaluhu dal au dalal. Pia kuna mtu anafanya, anaswali, anafunga na hiji, lakini hajui anachokifanya hata kimoja. Hajui anachokifanya hata kimoja. Ukimuuliza wewe unasema nini huko chini ukisujudu, anasema Allah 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 Allah. Unasema nini? Allah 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 Allah. Ndio inavyosemwa, mimi sijui. Haya, ukirukuu mimi nasema tu Allah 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 Allah. Haya, ukisujudu Allah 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 Allah. Ukikaa ukisimama unasoma nini? Mimi sijui. Hajui chochote ambacho anachokifanya. Si akirukuu, si akisujudu, si akiitidali, si akiwa amesimama, hajui anachokisoma. Lakini anakuja msikitini. Anakuja wapi? Msikitini. Siku imamu akitenguka uzu na yeye anasema na mimi nimetenguka uzu. Kwa sababu yuko mstari wa mbele, hapo hawezi kusoma chochote. Hawezi, hajasoma chochote katika dini ya nani? Ya Allah. Kuswali anaswali, kufunga anafunga, na lau angekuwa na mali pia angeenda nini? Angeenda haji. Lakini hana anachokijua hata kimoja. Si hiyo swala yake, Sio hiyo funga yake, sio hiyo haji yake, sio hiyo haji. Hamjui Allah ni nani, hamjui Muhammad ni nani, hajui Qur'ani ni nini, hajui hadithi ni nini. Yeye hivi vitu vyote hajui chochote. Tuko pamoja? Lakini ni anatekeleza. Lakini anafanya nini? Atekeleza. Huyu pia ni mzigo. Wa huwa ala ghairi ilmin fa'amaluhu dalal. Amali yake inakuwa ni nini? Upotevu. Fala budda an yataallama awalan thumma ya'mal. Ni lazima sisi tujifunze kwanza, alafu kisha tufanyie kazi. Hakuna matendo bila ya elimu na hakuna elimu bila ya matendo. Yote yanafungamana. Tuko pamoja? Amma man akhadha al-ilma wa taraka al-amal, ama yule aliyojifunza halafu kisha akaacha matendo, huyu ndio mbaya, huyu ndio mbaya zaidi. Wa hadha huwa al-maghdubi alayhi, huyu ndio aliyokasirikiwa na nani? Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ni akina nani almaghdubu alayhim? Eti jamani, akina nani almaghdubu alayhim? Wadallin. Hii tulivyozoea, tunazoea hivi, waliokasirikiwa ni Mayahudi, waliopotea ni Manasara. Sasa sikilizeni, kila yule mwenye elimu asiyefanyia kazi elimu yake, huyu ndiyo aliyekasirikiwa na Allah. Na kila yule anayefanya matendo bila elimu, huyu ndiye aliyepotea, huyu ndiye aliye. Pasingekuwa na maana sana hii aya sisi kuzisoma ndani ya sura, ndani ya swala zetu tano. Swala ziko ngapi? Ziko tano. Raka ziko ngapi? 17. Kila siku sisi tunalazimishwa tusome hii sura. Kusingekuwa na maana yoyote kama wanaokusudiwa ni Mayahudi na Manasara. Kama wanaokusudiwa ni Mayahudi na Manasara. Aya imeanzaje? Ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Ewe Allah, tuongoze njia iliyonyoka. Siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha juu yao. Man hum alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin. Hawa ndio an'ama Allahu alaihim. Sasa tunamuomba Allah tujalie kama manani? Annabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin, ghairi almaghdubi alaihim, na wala tusiwe katika wale waliowakasirikia. Alladhina lahumul ilmu wala ya'maluna biilmihim walladhina ya'maluna bila ilm, ndio adhalin. Tusiwe katika wale walio na elimu hawafanyi kazi, na wala tusiwe katika wale ambao wanafanyia kazi wasiokuwa na elimu nayo. Tuko pamoja? Hii tunamuomba Allah kila siku ili atuepushe, kwa maana ya kuwa kila atakayefanya matendo bila ya elimu anakuwa ni sawa na aliyepotea, na kila aliyekuwa na elimu na hafanyi kazi anakuwa ni mwenye kukasirikiwa na nani? Kwa hiyo yatupasa tusome kisha tufanyie kazi. Hili ndilo ambalo litakuwa tumeokolewa, na hiyo ndio njia iliyonyoka. Kwa hiyo yoyote atakayeipa mgongo elimu akayapa mgongo matendo, huyu amekufuru. Hatutakiwi kuipa mgongo elimu kama ambavyo tukisoma hatutakiwi kuyapa mgongo nini? Matendo. Al-i'rad an dini llahi ta'ala ni kufuru. Kuipa mgongo dini ya Allah ni nini? Ni kufuru. La yataalamu wala ya'malu bihi, mtu hajifunzi wala hafanyi kazi. Tayib. Dalili, Allah anasema waman adhlamu mimman dhukira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Ni nani aliyedhalimu kuliko yule aliyekumbushwa kunako na aya za Mola wake Kisha akazipa mgongo. Hakika sisi kwa waovu tutakuwa ni wenye kuwafatizia adhabu. Al-intiqam ni mtu kuadhibiwa katika mazingira asiyoyatarajia. Kuadhibiwa katika mazingira asiyoyatarajia, unageuzwa ghafla. Na mimi niwaambieni kitu kimoja. Niwaambieni kitu kimoja. Kila yule ambaye ameipa mgongo elimu, alianza kusoma alafu kisha akajipa matumaini, bwana, mimi naona kuna kazi, sasa naenda kufanya hiyo kazi. Hii kusoma itanifanya mimi niwe maskini, mimi nisiwe na kipato, mimi maisha yangu yawe magumu, mimi nisitoboe. Huyo mtu yeye mwenyewe ndiye hatotoboa. Kaeni mkijua hii tunayo mifano hai na bado inaendelea kuwa hai. Hakuna mtu aliyeacha kuisoma dini kwa ishu ya kuwa mimi bwana mambo yashakuwa magumu, sasa naenda kufanya nini? Naenda kutafuta pesa. Pesa haijawahi kumkubali. Pesa haijawahi kumkubali na haitomkubali. Yule amejiongopea. Kama mnabisha, nipeni mfano aliyotoka hapa, alafu akawa na mambo super. Yaani mnaweza mkaona kang'aa siku mbili tatu, siku tatu, lakini hawezi kuendelea. Wewe ushaipa mgongo elimu ya Allah, huwezi kufanikiwa kamwe. Huwezi kufanikiwa. Labda pamoja na kuwa unatafuta ukaendelea kusoma, hiyo rahma ya Allah bado itaendelea kuwa na wewe. Rahma ya Allah itaendelea kuwa. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Tupo pamoja? Qala lima hashartani a'ma wa qad kuntu qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika alyawma tunsa. Hii aya sio ya uongo Sheikh. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu, utakuwa na maisha ya dhiki siku zote, hutotoboa. Utapiga kazi na utapiga mpaka hadi nguo zitachanika na utazeeka, hivyo hivyo na umaskini wako, hivyo hivyo na umaskini wako. La farqa fi jamii hadhihi nawaqidh baina alhazil waljadi. Hivi vipengele vyote tulivyovitaja kuanzia cha mwanzo mpaka hadi cha mwisho, hakuna tofauti baina ya yule ambaye anafanya mzaha na yule ambaye yuko serious katika kuvifanya hivi vipengele vinavyotengua Uislamu. Alkhaifu illa almukrah, isipokuwa tu yule aliyetezwa nguvu kufanya shiriki, ametezwa nguvu kufanya istihizai katika dini, ametezwa nguvu katika kuacha kuyafanyia kazi mambo ya dini, yeye akawa ametezwa nguvu. Fayambaghi lilmuslim an yahdharaha wa yakhafa minha, yampasa kila aliye Muislamu ajitahadharishe na hivi vinavyotengua Uislamu na aviogope na ajiweke mbali navyo. Ala nafsihi, yeye mwenyewe. Naudhu billahi min mujibati ghadabihi wa alimi iqabihi, tunajilinda kwa Allah miongoni mwa watu vile vitakavyowajibisha hasira zake Allah na adhabu zake. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Naam, naftahu abwabu al-asila in kana fihi suali fi darsina fa babu al-asila maftuha insha Allah.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.